Sawa, mchezo umekamilika mara baada ya dakika 90, Simba wakipoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Mwadui. Bao la Gerard Matias Mdamu limetosha kabisa kuisababisha Simba katika mchezo wa saba wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Mwadui wakipata ushindi wao wa pili kwenye msimu huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Na tayari ni mashabiki wa klabu ya Mwadui ambao wanashangilia kweli kweli mara baada ya kupata ushindi huu, na nizungumze na mashabiki kadhaa ambao wapo hapa, na unaweza kusema ni mashabiki wenye furaha zao, na tuzungumze na mmoja wapo. Bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Fahari Hekima.
Bwana, naona mnashangilia sana pengine, au furaha yako ikoje?
Nashangilia kwa sababu mpinzani mwenzangu wakati nimeshindwa mimi alishangilia sana. Sasa mimi nazidi kupunguza gap ya pointi. Alafu nikitoka kimataifa nitarudi kudili naye.
Lakini leo kimataifa umefungwa pia.
Blaza, mimi nimefungwa kimataifa, sijafungwa na Simba. Kwa hiyo yeye mwache ashangilie watu wasiowajua, mimi nashangilia na wajua.
Bwana sawa, kwa kumbe hao ni mashabiki wa Yanga wanashangilia kufungwa kwa Simba na wanashangilia kuhusiana na timu yao. Mama anaitwa nani?
Naitwa Agnes.
Mbona unashangilia sana timu yako, timu gani?
Nashabikia Mwadui.
Furaha yako imetokana na nini leo?
Imetokana na ushindi wa goli 1 kufungwa Simba.
Wewe ni shabiki wa Mwadui, shabiki wa Yanga?
Shabiki wa Yanga.
Bwana sawa, hao ni mashabiki wa Mwadui FC ambao wameshangilia mara baada ya ushindi huu wa 1-0. Na tuko tayari na shabiki mwingine wa Mwadui ambaye ni mwanamama, yuko chini anashangilia. Mama, habari yako?
Safi za kwako.
Salama, jina lako nani?
Naitwa Monica Paulo.
Pengine furaha hii ya Mwadui iko kwenye kipimo gani kwako?
Yaani nimefurahi kwa sababu hii timu ya Dar es Salaam ni kubwa, lakini watu wengi walikuwa wanasema mtaani, yani leo watafungwa 20. Nikawaambia hivi, hawawezi kufungwa 20, lazima tushinde kwa sababu Mungu ndo anayepanga ushindi siku zote. Kama Mwadui Mungu alipanga wanashinda, leo kweli tumeshinda. Nina furaha kama zote. Yaani nimefurahi.
Pengine
I love you Mwadui, naipenda Mwadui. I love you sana, I love you mno.
Bana sawa, mama anaeleza mapenzi yake kwa Mwadui FC. Niko na shabiki mwingine wa klabu ya Mwadui. Bana, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Beka Jeremia Ngalama.
Bana, furaha yako ikoje mara baada ya mchezo wa leo?
Nimefurahi sana, nimejisikia sana furaha sana kuona hao mwakoko wanaweza kufungwa leo. Walikuwa wanajitamba kila siku, wanaongea kwamba hawezi kila mechi, hasa kwa Haji Manara. Haji Manara anaongea kwa Haji Manara anayejitamba kwamba yeye kila timu anayoiona anapita ni sawa sana pitia tu na Smith ambao unapita na kanyaga chini.
Bwana sawa, hao ni mashabiki wa Mwadui ambao furaha yao imekuwa kubwa sana mara baada ya kupata ushindi wa 1-0. Endelea kusubscribe Shutikali TV.